Na katika kijiji cha Kenyoro, eneo bunge la Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii, wenyeji wanamshutumu chifu wa eneo hilo kwa madai kwamba anabagua familia moja iliyo na walemavu wawili wa macho. Kulingana nao, majina ya familia hiyo yametolewa kwenye orodha ya wanaopewa msaada wa chakula, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Crispin Otieno.
Hapa ni kijiji cha Kenyoro, eneo bunge la Bomachoge Chache. Tunakutana na familia ya Elkana Makori ambaye wamekuwa katika hali hii kwa miaka mingi. Kwa mtazamo wa mbali unaweza kudhani wana uwezo wa kuona, ila si kweli, kwani Elkana pamoja na mkewe wote hawana uwezo wa kuona. Kinachowatamausha ni jinsi wanavyobaguliwa na msaada wa serikali.
Kwenda kwa chifu nikimwambia nisaidie, ananiambia ongoja kidogo. Wakisikia hiyo wataniambia ongoja kidogo, ongoja kidogo. Tena nikifika ananiambia wamejaa sasa, nilisahau. Sasa ongoja kidogo, ongoja kidogo.
Kutokana na madai haya, wanakijiji waliamua kuja pamoja na kumsuta Chifu James Makinda.
Nahurumia hii familia ya wenzangu wenye wanaishi, hakuna mahali penye wanalala, hakuna chenye wanakula na venye wamefungiwa venye eti kuna corona. Sasa serikali mtaweza ingia ndani ili tuone venye na wao wataweza ishi.
Sasa ndio hiyo ndio alipata changamoto kubwa, na huyu ilikana bibi yake mwenyewe aendi aifanya kazi yote kuhusu hata yako na ulemavu wake, ilikana ako na ulemavu. Hata mtoto mwingine kwa nyumba, huyu mtoto ni mgonjwa. Hata ako pale hapa kwa hii nyumba, hakuna hajawahi kula kitu yoyote.
Bali na kukosa msaada inayosimamiwa na chifu, maskini familia hii haipati kibarua kwa sababu ya unyanyapaa.
Na una nyakati ya corona, ukienda kwa jirani watu wanaanza kuogopa utakufikisia corona. Sasa ndio nimeuliza nikufe ama nikuwe hai, lakini Mungu aliye juu atanionea huruma.
Hajapata chochote. Sasa tunaishi hivyo. Haki tunaomba mpate kutusaidia. Hatuna chochote.
Chifu wa eneo hili James Makinda akizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu, anashikilia kwamba wawili hao wanaona kidogo na waliwasilisha majina yao katika ofisi yake wakiwa wamechelewa. Bila shaka ni mazingira duni wanakoishi familia hii, huku kwa sasa wito wao ni kwa serikali kuweza kuwakumbuka msimu huu wa janga la korona, angalau waweze kujikimu kimaisha. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Kenyoro, eneo bunge la Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii.